Evans Joseph, afisa usafirishaji kwa njia ya bodaboda. Hapa mimi ni mkazi wa Rusumo. Changamoto tunazozipitia hapa kwa sasa kwa upande wa miundombinu hapa ni barabara, barabara imejaa vumbi. Ukiwauliza wahusika wanasema wanaleta maji mpaka wiki inaisha. Sisi tunaathirika na vumbi kwa kiasi kingine. Cha pili, hapa tupo stendi yetu hapa ni ndogo sana, alafu isitoshe hivyo kwenye makazi ya watu, na serikali haijaandaa ni wapi itahamishia stendi hii kwa magari haya hapa ya abiria pamoja na magari madogo ya taksi. Changamoto nyingine ni upande wa maegesho ya magari makubwa. Maegesho ya magari makubwa hapa hatuna, hasa magari makubwa yanaegesha barabarani, ambapo sisi kama afisa usafirishaji tunapata adha kubwa ya kupishana malori.
Naitwa Mary John, mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, kazi yangu napika uji, lakini nipo karibu na stendi. Tatizo la stendi hii au changamoto tulionayo, vumbi linavuruga sana, alafu kingine abiria hawana sehemu ya kukaa. Changamoto kubwa sana, hakuna choo, hakuna bafu. Kwa hiyo wanakosa namna ya kujikizi mahitaji yao madogo madogo. Ninaomba mkalitazame tu.
Naitwa Daudi Paulo Shagaga, ni mwenyeji wa huku Rusumo, mjasiriamali mdogo mdogo. Nataka nizungumzie changamoto ya huku Rusumo. Kuna stendi hapa, kuna dustbin ndogo na vyoo na maji, ndio changamoto iliyopo. Kwa hiyo naomba basi kama kuna uwezekano, tuomba basi mtusaidie ili tupate nani dustbin ya kudumu, haipo. Tafadhali tuomba basi mtufikirie nyie kama viongozi, tupatieni nani hii dustbin ya kudumu na hii stendi ni finyu sana, kwa tunaomba msaada wenu.